Asante kwa kuendelea kuifuatilia J5 TV kama ilivyo kawaida na kukaribisha katika J5 Update. Kwa kuanza, tuanze na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kipo nchini Kenya kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michezo ya kufuzu kushiriki michuano ya mataifa Afrika maarufu kama AFCON. Taifa Stars itashuka dimbani leo Machi 15 kupambana na Kenya katika mchezo wa awali wa kirafiki, lakini siku mbili baadaye tarehe 18 Machi kitashuka tena dimbani kucheza mchezo wake wa pili wa kirafiki kwa ajili ya kujipima nguvu kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa ugenini dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 ya mwezi Machi. Baadaye itarejea nyumbani tarehe 28 Machi kucheza mchezo mwingine wa kufuzu kushiriki michuano ya mataifa Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Libya. Tutoke sasa katika kikosi cha timu ya taifa tutue zetu huko Chamazi. Uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika umeitaka klabu ya Namungo FC kuuhama uwanja wa Azam Complex Chamazi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na badala yake kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kama uwanja wa nyumbani katika michuano yake ya kombe la shirikisho. Kufuatia uvumi wa taarifa mbalimbali za kwa nini Namungo amehamishwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, uongozi wa Azam FC umetolea ufafanuzi juu ya taarifa hizo.
Kuna taarifa zinaenea mitandaoni kwamba uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi umezuiliwa na CAF kutumika kwa mashindano ya Afrika hatua ya makundi kwa sababu hauna hadhi. Sisi kama klabu hatujapewa taarifa yoyote, japo tumewasiliana na Namungo ambao wao ndio walikuwa wanatumia uwanja huu, na wao wamesema kwamba wamepewa maelekezo kwamba mechi zao za hatua ya makundi za nyumbani wachezewe uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hawajaambiwa sababu yoyote ya kuhamisha mechi zao. Sasa sisi kama klabu ambao wamiliki wa uwanja tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF na maelekezo ili tuchukue hatua kwa ajili ya kufanya uwanja wetu uwe na vigezo vyote vinavyotakiwa. Lakini hadi tukio hili linakuja, uwanja wetu ulipitishwa na CAF kwa ajili ya mashindano ya Afrika tangu mwaka 2014 tulipoanza kuutumia kwa mara ya kwanza kwa ajili ya mechi za kimashindano za Afrika tulipocheza kombe la shirikisho na Ferroviario di Maputo ya kutoka Msumbiji, na tumeendelea kuutumia hadi Namungo alivyotumia kwenye mashindano ya msimu huu. Lakini pia hata mashindano makubwa kabisa ya CAF AFCON Under 17, mashindano ya mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 yamefanyika katika uwanja wetu na ulipitishwa, na kwa mujibu wa vigezo vya wakati huo, uwanja ukipitishwa kwa ajili ya mashindano ya Afrika ni kwa ajili ya mashindano yote, hauchagui mechi. Kama unafaa kwa ajili ya mashindano, unafaa kwa ajili ya mechi zote. Kama haufai, haufai kwa ajili ya mechi zote. Sasa hadi wakati ule umepitishwa, maana yake ulikuwa unafaa kwa ajili ya mechi zote. Sasa yawezekana kuna vigezo vipya vimekuja ambavyo vimefanya kwa sasa usitoshe kwa mashindano ya Afrika, kwa maana kwamba kuna kikao cha CAF kimefanyika hapa katikati, wote mtakumbuka mkutano mkuu wa CAF ambao uliambatana na uchaguzi mkuu. Yawezekana kuna vigezo vipya vimetokea hapo, kwa sababu kama mtakumbuka, Namungo ameutumia uwanja huu kwenye mechi zote za kufuzu na haikuja taarifa yoyote. Hata walipofuzu kuingia hatua ya makundi hakuna taarifa yoyote kuhusu uwanja ilikuja, na hata walipocheza kwa mara ya kwanza mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca hakuna taarifa iliyokuja. Taarifa imekuja sasa baada ya mkutano ule wa CAF ambao uliambatana na uchaguzi. Yawezekana kuna vigezo vipya vimekuja, na kama unavyojua mamlaka mpya zimeingia, yawezekana zimekuja na kasi yao. Sasa sisi tunasubiri taarifa kutoka kwao tuweze kufanyia kazi uwanja wetu, tuurekebishe na utoshe kwa mashindano yote ya Afrika ambayo yatakuwa yanafanyika hapa.
Azam pia wakaenda mbali na kuelezea ipi sababu ambayo wanadhani ndiyo imepelekea maamuzi hayo kutoka CAF.
Na kuna taarifa nyingine inaenea, wanasema yawezekana sababu kuu ni eneo la kuchezea kwamba ni dogo. Niweke wazi hili, uwanja wetu sio mdogo wa eneo la kuchezea. Uwanja wetu eneo lake la kuchezea ni mita 68 kutoka kona hadi kona na 105 kutoka goli hadi goli. Hivi ni vipimo standard, ndio vipimo vya kimataifa ambavyo hata uwanja mkuu, uwanja wa Benjamin Mkapa, una vipimo kama hivi. Vipimo ni sawa sawa. Kwa hiyo eneo letu la kuchezea sio dogo kama ambavyo watu wanajaribu kutengeneza story. Lakini hata hivyo, viwanja vya mpira huwa havifanani ukubwa wa eneo la kuchezea. Sheria za CAF na hata za FIFA za viwanja zinasema uwanja mdogo zaidi unaruhusiwa kuwa na mita 45 kutoka kona hadi kona. Na katika uwanja huo kona hadi kona mita 45, goli hadi goli mita 90. Huo ni uwanja mdogo kabisa. Na uwanja mkubwa kabisa unaruhusiwa kuwa na mita 90 kutoka kona hadi kona na mita 120 kutoka goli hadi goli. Hivyo ni viwanja vikubwa kabisa. Kwa hiyo katikati hapa uwanja wote wenye vipimo vya katikati hapa unaruhusiwa. Uwanja wetu Sio mdogo kwa maana kwamba kutoka kona hadi kona ni pungufu ya mita 45. Hapana, si kweli. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote kuhusu ukubwa wa eneo la kuchezea. Ni maelekezo mapya tu ambayo tunasubiri kutoka CAF tuweze kurekebisha ili mambo yaende sawa sawa.
Katika hatua nyingine, shirikisho la soka barani Afrika CAF limemteua Limbanga Manfred Kinyelo kuwa miongoni mwa wasimamizi wa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utahusisha Namungo FC dhidi ya Pyramids FC utakaochezwa Machi 17, 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo Limbanga ndio afisa mahusiano ya COVID-19. Tukisalia katika mchezo huo, shirikisho la soka barani Afrika pia limemteua Clifford Mario Ndimbo kuwa afisa habari wa mchezo huo ambao utahusisha Namungo FC dhidi ya Pyramids. Kwa ajili ya kupata taarifa zingine nyingi, endelea kukaa na sisi J5 TV. Subscribe channel yetu, like, comment na kushare taarifa mbalimbali kutokea hapa.